Yes, katika maisha tunajifunza kila siku na tukijifunza katika maisha halisi kutoka kwa ndugu zetu, basi inakuwa njema zaidi. Tunazidi kubadilishwa, tunazidi na sisi kuchukua tahadhari, tunazidi kuwa wema na kupita katika njia sahihi. Naamini hivyo katika kujifunza katika mifano hai. Na ripoti ya leo inakupa mifano hai. Kumbuka hizi ni simulizi za kweli, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi kwa uaminifu tunayawakilisha kwako. Ndugu yetu Neema ana mengi anatujuza. Anachoamini Neema, kuna binti moja anajifunza sasa hivi kupitia maisha yake. Neema anasema, naona muda umefika wa kuwa na mahusiano sasa hivi. Jinsi ambavyo ndani ya moyo wangu nimekuwa na shauku ya kuwa na mahusiano sasa, baada ya kuanza kuamka hisia za kimapenzi kwa huyu kijana, kwamba ni kweli ni konda, ni kweli na maisha ya chini, lakini naweza nikajua mengi zaidi kutoka kwake. Nilichotaka kujua yuko hapa mjini, ana muda gani na ndugu zake wako wapi, na zaidi ya ukonda anaofanya anajishughulisha na nini, na yote alikuwa na majibu, kwa sababu aliweza kuniambia yeye yuko hapa ana kaka yake, na akaniambia Neema, hata ukitaka kumuona kakaangu mimi niko tayari. Kakangu ambaye yeye ndo amekuwa msaada kwangu, nina ndugu yangu pia aliweza kunitambulisha mwingine kwamba hao ndo amekuwa msaada na wao ndo waliweza kumtafutia hata kazi ya ukonda ambayo anaifanya kwa sasa hivi. Akaweza kuniambia kiwango chake cha elimu, ni mtu ambaye hana elimu zaidi, anajua tu kusoma na kuandika. Lakini akaniambia, Neema, mimi ni mpambanaji sana. Nina furaha katika maisha yangu kwa sababu Mungu amekuwa akinipa bahati kama bahati ya kukutana na wewe, mwanamke ambaye yani sijawahi kukutana na mtu nikavutiwa na nikachanganyikiwa kama wewe. Alizidi kuniambia maneno mazuri ya kwamba anajisi ana bahati hata tu kuzungumza hivi na mimi. Katika yale ambayo nilikuwa natamani kuyajua, wala hakusita, alikuwa muwazi, na kwa sababu niliona ni kijana na anapambana, nikamwambia basi ngoja tuendelee tuone kama mwisho wa siku tunaweza tukawa pamoja. Na Neema anasema basi mawasiliano yetu yalianza kubadilika. Simu za umeamkaje baby, nimeamka poa, unaenda wapi, naenda kwenye mihangaiko. Na kwa kipindi hicho katika mapambano ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa na maduka Kariakoo. Kariakoo kule nilikuwa na maduka mawili, Neema anasema. Na yote anasema nilikuwa nikihakikisha napambania kweli kweli, kwa sababu hizi ni biashara ambazo niliweza kufunguliwa. Kwa hiyo vyanzo vya maendeleo ya biashara ni mimi mwenyewe kuzalisha, kuhakikisha nauza na nunua mzigo, nauza kuhakikisha napambana vile ninavyoweza. Tofauti na vile mwanzo ambako hata ukikwama unaweza ukaongezewa mtaji. Lakini sasa hivi hakuna mtu akweza kuniongezea mtaji. Kwa hiyo akili ni kuwekeza kwenye biashara, kuhakikisha napambana, na nimepambana kweli kweli kuhakikisha hii biashara inaendelea kusimama. Na alitaka kujua mimi najishughulisha na nini, nimekuwa na ruti za kwenda huko, nikaweza kumueleza mimi mjasiriamali hivyo napambana. Kwa mara ya kwanza sikumueleza undani wa vile vitu ambavyo niko navyo, lakini mapenzi yana nafasi kubwa sana. Kwanza unapoanza kuwa na mahusiano na mtu unajikuta tu umemwamini, na kwa sababu ni kijana sikuwa na mashaka naye kabisa. Tuliweza kuanza ukaribu zaidi, tofauti na vile mwanzo kuchati. Niliweza kumleta hadi kwangu akaweza kupaona, na yeye aliweza kunipeleka kwake ambako anaishi geto. Na hilo geto sio kwamba anakaa yeye peke yake, kwa huyo ndugu yake pia ambaye na yeye yuko hapo. Kwa hiyo sasa mimi ndo na nyumba ambayo sasa tunaweza tukawa free sasa katika mambo ya mahusiano yetu sasa hivi. Kwa hiyo muda mwingi akawa yuko nyumbani kwangu. Kwa hiyo ikawa ikifika asubuhi panapambazuka nini, anaenda kwenye mishe zake. Nimeweza kuwa naye kwenye mahusiano ndani ya mwezi nikajiridhisha, yani nikasema kwa kweli sioni kitu kibaya chochote kwa huyu kijana. Kwanza nilichokijua tu kwamba ananipenda, lakini pia ananiheshimu. Lakini kitu kingine ambacho niliweza kukigundua, nikahisi ni mpambanaji kwa vile ambavyo anajituma katika kazi ambayo ya ukonda ambayo ameifanya muda na haijabadilisha maisha yake, lakini bado anazidi kuisimamia kuhakikisha kwamba anaendelea kupambana hivyo hivyo. Na kiu yake alikuwa anasema, yani siku napata kitu cha kufanya cha uhakika nitatia bidii sana. Haya maneno mengi tulikuwa tukizungumza, na ni kijana ambaye niseme ukweli niliridhika naye tu, yani pamoja na yote Kwa mazingira aliyokuwa nayo. Baada ya kuingia katika mahusiano nikajikuta naridhika naye. Neema anasema huyu ni kondakta, yani si mtu smart sana. Inawezekana wako makondakta ambao ni smart kwa muonekano, labda wanapendeza muda wote, lakini huyu alikuwa ni yule ambaye yuko rafu sana. Yani ina maana hata kuoga kwake pia pengine sio kwa mfululizo kama kawaida mtu mwingine ambavyo alivyo smart. Lakini tulivyokuwa naye niliweza kumbadilisha. Kwa fedha yangu niliweza kununua nguo nzuri. Mimi napenda mwanaume anayependeza, na kuna mavazi ambayo napenda mwanaume akivaa ndo napenda zaidi. Kwa hiyo niliingia mfukoni mwangu nikamnunulia zile nguo ambazo nazipenda zaidi. Nilinunua raba za gharama, viatu vya gharama kuhakikisha kwamba tunaendana naye. Yaani tukiongozana naye tusiwe katika madaraja tofauti. Na mara zote alinishukuru akiniambia, Neema, nakupenda sana, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Kwa kweli kuwa na mwanaume ambaye anaamka na kuhangaika na habari za ukonda, sikuona kama ni sawa. Ndiyo, yeye mwenyewe ananiambia hii ni kazi, napambana, usijali, usiwaze kuhusu mimi, mimi ni mwanaume lazima nipambane. Lakini nilimwambia mpenzi wangu hapana, yani mimi nachokiona tuna sababu ya kuweza kufanya vitu vingine, sidhani kama hii inaweza ikakusaidia chochote. Lakini kwa mara kwanza alionyesha kana kwamba hayuko tayari kuacha kazi anayofanya. Akasema mimi ni mwanaume, yani mimi siwezi kutegemea vitu vya mwanamke, unajua hiyo inakuwa sio sifa nzuri. Mimi ni mwanaume, nimeombewa kupambana, niache nipambane. Unajua ile mwanaume anakupa mgomo fulani hivi, yani unamuona da, yani mwanaume huyo hataki vitu vya mtelezo, unajua hapendi kitonga. Ni mwanaume ambaye yani anapambana, basi tu mambo hayajamwendea vizuri. Lakini nilizidi kumbembeleza na nikimwambia mimi bwana, sijisikii vizuri ukiendelea kufanya kazi ya ukonda. Na Neema anasema lakini mpenzi wangu alizidi kukaza na kuendelea kusema hii ni kazi na atapambana tu, mimi nisijali kuhusu yeye. Tulizidi kuwa na mapenzi na siku zikazidi kusogea, mimi nikizidi kupambana katika maisha zangu. Kwa hiyo mara nyingi zaidi akawa yuko pale nyumbani kwangu. Nikafika kipindi yani naweza nikasema tukawa kama mke na mume sasa, yani tunapika na kupakua, habari za kurudi hata kule zikawa zimekufa kabisa. Yani sasa hivi mimi niko naye huyu mwanaume muda wote, yani ni mwanaume wangu. Na kikubwa ambacho tunazungumza, yeye ananiambia mimi ndio mwanamke wa maisha yake, kwa hiyo natamani niweze kufahamu ndugu zako, ikiwezekana tufanye taratibu tunavyoweza tuweze kuoana. Mimi nakiona hicho ni kitu kizuri zaidi kuliko kuishi hivi. Yaani ni mwanaume ambaye ukikaa naye unaona anawaza kesho, kesho yenu ya mahusiano yenu, kesho yenu ya mapambano. Ana mipango pia mingi, ukiwa unazungumza naye anazungumza habari ya anatamani kuweza kuinvest kwenye kilimo. Yaani ana mipango, huwezi kuhisi kama umekaa na kilaza. Na Neema anasema hicho ni kitu ambacho na mimi nilikuwa nakitazama kwa mwanaume, kwa maana nahitaji mwanaume active, sihitaji mwanaume ambaye yuko mzembe mzembe, hata kama ana kitu lakini tunaweza tukaamka pamoja. Nilikuwa namuona hivyo, yani jinsi ambavyo anazungumza kinywani mwake, lakini hakutaka kuacha shughuli ile ambayo alikuwa akiifanya ukonda. Na mimi basi nilizidi kuongea naye taratibu na penzi lilizidi kunoga. Yaani ni mwanaume ambaye anakufanya una feel free, yani una feel good ukiwa naye. Kwa kweli nikaanza kuenjoy maisha. Nilisahau hata yale mahusiano yaliyopita na yule baba ambaye ni babangu mdogo. Yaani mambo ya sirini siwezi kuyazungumza kwa huyo mwanaume, hata kama siwafahamu, lakini kwa sababu tupo katika mahusiano, najua kuna wakati utafika au ndugu zake wote nitaweza kuwafahamu kwa jinsi ambavyo tunaishi na jinsi ambavyo tuko na mipango mikubwa sana siku za mbeleni. Haya yote anatueleza rafiki yetu, ndugu yetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM. Neema anasema nakumbuka katika mahusiano ambayo tuko nayo, furaha ambayo tulikuwa nayo, nakumbuka iliweza kupita mpaka miezi 9 nikiwa niko na huyu mwanaume. Nakumbuka siku moja yeye mwenyewe akaniambia, Mpenzi wangu, nimekaa nimefikiria, naona kama pia sikutendei haki. Kila kitu nakuwa nakukatalia, hasa katika kuacha shughuli naifanya. Nimekaa nimejifikiria, naona nifanyie kazi ushauri wako kuliko kutumia nguvu kwa ajili ya kunufaisha watu wengine, kumpa hela mtu mwingine, kupambana kama vile toka asubuhi mpaka usiku. Ni bora hizo nguvu nitumie kwa ajili ya kuweza kuendeleza hiki ambacho wewe umeweza kukianzisha. Nilifurahi sana. Nikamwambia mpenzi wangu, nilikuwa naingoja siku hiyo kwa sababu sikutaka kulazimisha. Nilitaka kwa hiari yako. Unaona, na tayari hapo nilishampeleka akaona maduka ya mawili, na nikamwambia sasa tukawa tunakuja kushinda huku, tukaekeza nguvu na akili zetu na tukakuta tunazalisha hata maduka mengine, tukakuta tunafanya vitu vikubwa kwa sababu tuko pamoja na tuna malengo. Nilifurahi sana siku hiyo, na nakumbuka tu kesho yake tuliweza kuanza kuambatana pamoja, mi pamoja na mpenzi wangu, tunapanda gari pamoja, tunaenda moja kwa moja mpaka Kariakoo, mahali ambako tulikuwa tuna maduka yetu mawili. Lakini nilikuwa na dada moja ambaye namwamini sana. Namwamini sana toka nimeanza mikakati hii ya biashara, huyu ndo nimekuwa naye, yani ndo msaada wangu mkubwa, niko naye hapa. Basi nikawa nikamtambulisha pale, japo nilimtambulisha kwa mara ya kwanza, lakini nimemtambulisha kwamba atakuwepo sasa hivi, atakuwa anakuja na vingi. Nikamwambia mpenzi wangu, utazidi kuvifahamu sababu biashara ni kuelekezana, utazidi kuvifahamu hatua gani na hatua gani tunafanya. Mwisho wa siku wewe ni mwanaume, unaweza ukapata wazo, tukaona tukalifanyia kazi na tukapata kunufaika na hiki ambacho tunakifanya. Kweli ilikuwa hivyo. Lakini Neema anasema kumbe katika majira haya ambayo mimi niliweza kumpeleka mpenzi wangu, tayari nilikuwa nina ujauzito. Hali yangu ilianza kubadilika, nikaanza kujisikia vibaya. Na Neema anasema nikaenda kucheki nikakuta ni mjamzito. Na nikaweza kumwambia mpenzi wangu habari hizi ambazo kwake zilikuwa ni njema. Na aliniambia sijawahi kuwaza siku moja naweza nikapata mtoto na mwanamke ninampenda kama hivi. Nasikiaga wengine wanapata wanawake, wanapata ujauzito wanawakataa. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni habari njema. Alifurahia sana. Na mimi kama mwanamke nikafurahi. Tupo kwenye mahusiano, hatujaoana, lakini ni mwanaume ambaye ameonyesha moyo wa upendo ya kwamba tuko pamoja. Na kwa sababu niko mjamzito, kwa hiyo na yeye sasa hivi amekubali kuhakikisha atakuwa anaenda kule dukani na kuhakikisha anasimamia vitu vinaenda sawa. Basi moyo wangu ulikuwa na amani. Neema anasema nayazungumza haya, natamani kila mmoja anayepata nafasi ya kunisikiliza anisikilize kila neno ninalozungumza, ajifunze kupitia mimi. Neema anasema hali ya ujauzito ilikuja kwa tofauti kwangu mimi. Neema anasema ni mtu ambaye nilikuwa najisikia vibaya sana. Muda mwingi natapika, muda mwingi nachoka, yani nachoka sana. Kwa hiyo zile nguvu za kusema kila siku nitakuwa na ruti za kwenda Kariakoo nikawa siwezi. Lakini kwa sababu naye mpenzi wangu, naye mtu katika maisha ambaye ndio baba wa mtoto wangu mtarajiwa, na alikuwa anajua hali yangu, alikuwa akiniambia, Neema usijali, mimi nipo, tahakikisha kila kitu ambacho ulikuwa unapaswa kukifanya mimi ninakifanya. Kwa hiyo nilimshukuru sana mpenzi wangu, na kwa sababu tayari mwanzo nilishampa maelekezo na yule dada yuko kule, nikaamini kila kitu kitaenda sawa. Nakumbuka ikabidi nianze kukaa nyumbani kwa sababu kutokana na hali ya ujauzito. Mimba inasumbua sana. Ni kutapika na mimi, kutapika na mimi. Niliweza kukaa wiki 2 sijaenda kabisa Kariakoo. Lakini mpenzi wangu ndo anaenda na anarudi na mimi nawasiliana na yule dada. Nakumbuka hizo wiki 2 zimepita, yule dada aliweza kuniambia, lini dada utakuja ofisini? Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ungekuja tu dada. Nikamwambia sawa, haina shida, ngoja nijikusanye kidogo nipate nguvu, nitakuja kama nilivyokueleza kuhusiana na hali yangu. Akaniambia sawa, anakuombea Mungu akujalie upate nguvu uje. Nikamwambia hatuwezi kuongea kwenye simu. Akasema hatuwezi, jitahidi tu uje. Na mimi sikuweza kumuuliza mwenzangu kuhusiana na kwamba nini kimetokea, mbona nimepigiwa simu. Nilinyamaza tu kimya. Lakini mara zote hunipa feedback kwamba imekuwa 1 2 3 4 5 6, yeye ndo ananieleza. Na Neema anasema basi siku ilifika niliweza kupata nguvu.
Nilipopata nguvu nikasema lazima niende. Niliweza kufanikiwa moja kwa moja nikaenda mpaka kule Kariakoo. Nimefika nikamkuta dada. Dada akaniambia afadhali umekuja. Nikamwambia kuna nini? Yaani wewe unavyoniambia mpaka tuonane. Nikasema kuna jambo gani? Akasema bwana, sisemi kwa ubaya, lakini naona tunakoelekea siko. Nikamwambia kuna nini? Akasema mimi naona nikwambie tu, huyu najua ni shemeji yangu, najua ni mme wako, lakini anasema hii ni biashara. Nikamwambia kuna nini? Akasema hivi shemeji, kuna mahesabu wakati mwingine anakuambia sio ya kweli. Akaniambia Neema anasema huyu dada akaniambia, kwa mfano kama jana alikuja na kuchukua fedha na nikamwambia, lakini hakuweza kunielewa, na akaniambia mimi namwambia kama nani. Akaniambia tazama. Nilivyotazama kweli nikaona vitu vimekwisha. Yaani unajua, kwa mfano kama una duka, unavouza vitu ndivyo ambavyo unatakiwa uingize vitu, na mimi wafanya biashara wanajua hicho kitu. Haitakiwi uuze halafu uache duka jeupe, haitakiwi. Kadri mzigo unavotoka ndivyo ambavyo unabidi uingize. Nikashtuka sana, nikamwambia ni nini hiki? Ni hizi tu wiki mbili ndo hali imekuwa hivi. Akaniambia ongea na mme wako, labda inawezekana hajui biashara inavyofanyika, akihisi hela zote zinazopatikana ni kwa ajili ya matumizi. Unajua nilishtuka sana, nikamwambia haiwezekani. Akasema najua mimi naweza nikawa nimesema kitu na akachukia, au wewe unaweza ukaona sijasema sawa, lakini mimi ndio mahali ambako nategemea kwa ajili ya kupata chochote. Kwa hiyo sijaona dada kunyamaza kama ni kitu kizuri. Neema anasema basi niliyapokea hayo kwa masikitiko sana, na nikajikuta nimekasirika sana. Nikakaa nikazungumza naye, nikamwambia nini unafanya? Mimi nimekuamini, na kwa nini unachukua fedha za ofisi na bila kuzungumza, na wakati unatakiwa ufanye kama vile ambavyo dada anakuelekeza? Huendi kuchukua mzigo ila unatumia. Hii ni maana yake nini? Akaniambia Neema, mke wangu, please nisamehe. Na akaniambia Neema, nyumbani kuna mgonjwa. Yaani Neema, nimekaa nimefikiria, sasa kuna hela ambayo nilikuwa nategemea. Kwa hiyo nikaona nichukue hii hapa, halafu niweze kuituma kule nyumbani iweze kusaidia kwa ajili ya matibabu. Halafu ile hela nikichukua ndo nije niiweke hapa kwa ajili ya kuweza kununua vitu. Mimi nikaambia huko serious na biashara. Biashara inafanyika hivyo. Na kwa nini usingeniambia mimi niweze kutafuta hiyo fedha tofauti na fedha ya biashara? Nikamwambia tazama, ina maana wewe sasa hivi umenirudisha nyuma, angalia sasa hakuna mzigo. Wateja watakuja, hakuna mzigo. Sasa ni nini hiki unafanya? Lakini akaniambia Neema na mgonjwa, nashindwa hata kuzungumza kwa sababu naona kama nakuwa ni mtu ambaye nakueleza matatizo mengi. Neema, nielewe, sio dhamira yangu, lakini kuna hela nategemea. Kwa kweli sikufurahishwa na hayo. Nikamwambia sisi ni wapenzi, sisi ni watu ambao tunasema tutaenda kuwa wanandoa, na hata sasa hivi tunahesabika kama mke na mume. Kama kuna jambo, kwa nini wewe ufanye maamuzi peke yako? Na kwa nini unakuwa mkali kwa dada pale ambapo anataka kujua kuhusiana na fedha? Nikamwambia hii biashara inavyofanyika faida yake ni ndogo sana, usihisi kama ni nyingi. Kwa hiyo hicho kidogo ukitoa, ina maana hakuna chochote tunapata. Nakumbuka akani please mpaka akatoa machozi, yani akalia. Kaniambia Neema, najua nakuumiza kwa sababu ya mapito ya ndugu zangu, lakini Neema, yani mimi nakuomba sana nielewe katika hili na litajitokeza, lakini ni ahadi yangu kwamba ile hela ikipatikana, kwa sababu tu yani niliahidiwa, inatakiwa niwe nimeshaipata, lakini nitahakikisha hivyo vitu vyote nanunua mimi mwenyewe na hela yote ambayo nimetuma huko nyumbani yote. Nikamwambia yani umenikwaza sana. Ni mpenzi wangu, ni mwanaume ambaye tunaishi naye nyumbani, naweza nikakasirika ndio hata siku ngapi, lakini ndivyo alivyonieleza. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na hasira, baadaye ilibidi niweze kutulia na nikaambia tusifanye makosa kama hayo, kwa sababu tunaenda kuwa na mtoto anahitaji matumizi mengi, vitu vingi vinahitajika, unabidi uangalie sana. Mimi katika hali niliyokuwa nayo, wewe ndio unabidi usimame. Nikaambia hii ndio biashara kututoa, tukizembea hatuna elimu kwamba tunaweza tukaenda kuajiriwa sehemu. Niliweza kuzungumza naye na akani please tena na tena, na basi tukarejesha furaha. Lakini tayari ofisini kule Kukawa kumetokea na hasara ambayo sasa sijui ninaweza kuirudisha vipi, japo yeye alisema kuna hela anategemea na sina uhakika nayo. Lakini mpenzi wangu aliweza kuniambia kwamba atahakikisha analeta hiyo hela. Nakumbuka toka siku zile tumezozana kuhusiana na habari ya duka. Niliweza kukaa kama wiki. Nikawa nimepambana kweli kweli kuhakikisha kwamba mzigo unapatikana, kwa sababu yeye anasema kesho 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 zisizokuisha. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka asubuhi niliweza kujisikia vizuri, tukaweza kutoka pamoja. Neema anasema tukatoka tukapita mpaka njia ya Mbezi, kwa sababu ndio njia ambayo lazima tupite. Na mpenzi wangu akasema simamisha gari, simamisha gari, kuna mwenzie ambaye alikuwa amemuona ambaye anamfahamu. Sasa hivi maisha ya mpenzi wangu yamebadilika, kwa sababu sio konda tena. Hayuko tena huko Mbezi wala kwenye viota vyake vile ambavyo alikuwepo. Sasa hivi maisha yamebadilika, ndio hivyo anaendesha gari yangu. Tukiwa pamoja, yeye ndo anaendesha, mimi niko pembeni. Yani ni mume wangu. Kwa hiyo maisha anayoishi na yeye ndo sasa hivi ndo anaishi hayo. Neema anasema basi tukawa tumesimama pale. Yule mtu ambaye mume wangu, yani mpenzi wangu sasa, yeye alikuwa amemsimamisha aweze kumsalimia, akasogea pale wakasalimiana vizuri tu, vipi bwana, naona mambo fresh sasa hivi, akimwambia mpenzi wangu. Akawa anacheka anasema kawaida tu, kawaida tu, shemeji yako huyu, shemeji yako. Basi nakumbuka mimi nikasalimia pale. Mpenzi wangu akasema tupo bwana. Yule rafiki yake akaambia wapi sasa, wapi siku hizi kijiweni ya huko, mambo yako yamekunyokea bwana. Lakini katika sentensi aliyoizungumza akasema, lakini hata kama mambo yamekunyokea usisahau kule bwana, hakikisha unakumbuka kule bwana. Na nilia mume wangu huyu akasema hapo siwezi kusahau kijiweni, lazima nikumbuke. Lakini kama mume wangu akawa amepindisha sentensi, lakini kama anakumbushwa asisahau kule. Hata tulivyokuwa tumeanza kutoka hapa, nikamwambia anakukumbusha wapi, anakokukumbusha usisahau. Akasema si unajua hawa tumekutana nao zamani hapa kijiweni, tuko hapa tunapiga mishe, yani anamaanisha kwamba hata nisisahau nyumbani. Nikamwambia mbona kama sio nyumbani, kama ingekuwa nyumbani si angenyoka tu kukwambia ni nyumbani. Kuna kitu chochote ambacho unanificha? Akaniambia hamna. Kitu gani sasa nikufiche? Yani mwanamke wa maisha yangu naweza nikakuficha chochote? Nitake nini mimi Neema? Yani nitake nini kingine jamani? Sasa atakuwa mwanaume wa ajabu. Nimempata mwanaume mwenye kunipenda kwa dhati, amenitoa jalalani, amenipa maisha mengine. Mimi leo niko kwenye gari kama hii. Nina mwanamke na mmiliki mrembo kama wewe. Mwanamke ambaye una akili ya maisha, nitake nini? Si unajua mambo ya vijiweni hao wanapenda kuropoka. Hana maana yoyote aliyoizungumza. Nikamwambia sawa, lakini mimi hiyo kitu ikaingia sana kichwani. Huyu ni mtu wake, ni rafiki ambao wako naye kijiweni, anamkumbusha amefanikiwa lakini asisahau. Lakini nakumbuka tuliweza kwenda mpaka ofisini moja kwa moja na maisha yaliendelea kama kawaida, huku nikizidi kupambana pamoja na ujauzito wangu kuhakikisha biashara nazidi kumfundisha huyu mwanaume na tuendelee kupendana ili mwisho wa siku Mungu atubariki mtoto wetu na tuishi maisha yenye furaha na amani. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Neema. Neema ana safari ndefu. Kwa nini Neema anatueleza haya? Kuna binti unasikiliza sasa hivi, basi mimi natamani uyasikie haya ndugu yetu Neema anatueleza. Inaweza kana msaada mkubwa sana katika maisha yako. Kuna kijana unasikiliza, basi karibu tuendelee kufuatilia mkasa huu ambao ndugu yetu Neema anatueleza kiundani zaidi. Mimi kwa leo niishie hapa. Asante kwako nyingi sana kwa kuweza kunisikiliza, kwa kuwa mshirika mzuri sana wa ripoti ya leo. Yes, basi nikutakie jioni njema.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.